Ndugu yangu, namshukuru.
Kwema. Kwa majina
Naitwa Kiga ama unaweza ukipenda unaweza ukaniita kiongozi wa nidhamu majukwani.
kiongozi wa nidhamu majukwani.
Wa nidhamu majukwani. Kwenye majukwaa yote ya Simba mimi ndio kiongozi wao wa nidhamu. Kwa hiyo kama siku itatokea swala lote la ukosefu wa nidhamu, basi ndio kanitafuta na kunishtakia, mimi nitaliweka sawa.
Okay, kiongozi wa nidhamu majukwani. Simba kwa namna leo ilivyocheza imeonekana imekicheza mpira wa kuvutia kulingana na maoni ya baadhi ya mashabiki wengi. Lakini wewe umedai kuwa ni kiongozi wa nidhamu majukwani, lakini tukiangalia naona majukwaa bado yalikuwa meupe kabisa, hakuna mashabiki. Unahisi hii ni kutokana na nini?
Unajua lazima tuseme ukweli, Simba na mechi kama karibuni 5 ama 6 hatukuwa na matokeo mazuri. Yaani toka mechi ya mwisho tuliocheza na Mtani Benjamin Mkapa na Mtani kutuotea kutuchakaza kwa mabao 5-1, kusema kweli hatukuwa na mechi nzuri katikati. Tumecheza mechi karibuni 3 ama 4 bila kupata matokeo yote ya ushindi. Kwa hiyo kwa namna hiyo huwezi kumwambia mshabiki yote aje uwanjani na akakuelewa.
Unahisi baada ya mchezo wa leo itapelekea mashabiki kuweza kupata hamasa kuendelea kuja zaidi uwanjani?
Kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji katika mchezo leo ni ushindi. Yaani ushindi ukipatikana hata wa goli moja, ile morali inaongezeka ya mashabiki kuja uwanjani. Kwa hiyo mimi nina imani kwa 99% kwa ushindi uliopatikana leo hapa uwanja wa Uhuru na mpira mkubwa uliopigwa leo hapa uwanja wa Uhuru, Mwalimu Benchikha kaja kuibadilisha Simba. Nina imani kuanzia kesho kwenye safari yetu ya kufanya hamasa mpaka Jumanne siku ya mechi, uwanja utakuwa umejaa.
Okay, kwa namna mchezo ulivyouona, una yapi ya kusema, una maoni gani namna wachezaji walivyo? Maana yake katika michezo baadhi ya nyuma watu walikuwa wakilalamika wachezaji hawana morali, wachezaji hawajitumi. Wewe kwa mchezo wa leo ulivyouona, unahisi wachezaji wameamka au bado wanajitafuta?
Kipindi cha kwanza tuseme ukweli, kipindi cha kwanza wachezaji walikuwa hawajaonesha ile hali. Sasa sijajua kwa sababu ya mfumo ambao walianza nao ama vipi, lakini kipindi cha pili Mwalimu Benchikha aliweza kusimama na baada ya kufanya sababu mbili tatu, baadaye akamtoa Saido Ntibazonkiza kumuingiza John Raphael Bocco, nikaona timu ina push at least inaanza kuja ukabia juu, wachezaji wanacheza kwa spidi. Kwa hiyo nina imani mimi na kocha, tumpe muda kocha wetu Benchikha au tuangalie baada ya miezi miwili, je, timu itakuwaje? Lakini kwa hii style ambayo tunakwenda nayo, tukifika miezi miwili na kocha huyu, mimi na imani kuna watu watakula paka uli nane hapa.
Kwa hii style ambayo mnaenda nayo, unawaambiaje? Maanake mna mchezo wa Azam mbele, mna mchezo dhidi ya Wydad kesho kutwa. Unawaambiaje au unatuma salamu kwa Wydad na Azam, una lipi la kuambia?
Mimi nina imani kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Yaani nina imani hiyo. Najua wanaongea maneno mengi sana, Simba sasa hivi mbovu, Simba sasa hivi inafanya nini, Simba sasa hivi imefanya nini, lakini sisi hatuwazungumzi wao. Sisi tunachokiangalia sasa hivi ni timu yetu kwanza kuiweka bora. Na ili timu yetu iwe bora, kwanza cha kwanza tushinde mechi. Tushinde mechi zetu. Kwa hiyo mimi nina imani tumeshaanza kushinda mechi zetu. Basi kuanzia mechi inayokuja, mechi na Wydad Casablanca, tukimaliza mechi ya Wydad Casablanca tunaweza tukasafiri tukaenda zetu Kigoma. Mimi nina imani kama kweli wana Simba tukijitokeza kwa wingi uwanjani, tukija kuishangilia timu yetu, tukija kuipa support wachezaji kama wachezaji wa 12 tukiwa uwanjani, mimi nina imani kwa timu yetu hii na mwalimu huyu, mwalimu ambaye anahitaji mafanikio kwa kila mchezaji. Leo nimeona pale namna anavyocheza Isomba Somba Onana, mwalimu anaonekana kabisa anakelekwa na uchezaji, anawaambia nini?
Anakerekwa namna anavyocheza Onana.
Yes, kwani ujue kuna sehemu nilikelekwa kabisa, nilikelekwa kwa sababu tunaona kabisa kuna space ya kusogea mbele kwenda kushambulia.
Na wewe pia umekereka?
Onana anataka kutuliza na kupiga back pass. Sisi sasa hivi hataki back pass. Sisi mechi ya leo ilikuwa ni lazima kwanza tupate ushindi, iwe goli moja iwe kwa goli mbili. Kwa hiyo ili tupate ushindi lazima tuende tukawapush kwa nguvu. Wewe Onana umeingizwa uwanjani, uende ukapush. Sasa wewe unachukua mpira tena unaanza kupotesha, kupiga back pass. Kusema kweli hata mimi sikupendezewa. Mwalimu akamwita akamwambia sitaki hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Ni mmoja dakika za mwisho Onana akaja akachangamka, akaingia kwenye formula akacheza vizuri, tukaandika goli la tatu. Wana Simba tumeondoka na alama tatu.
Kwa maelezo yako ni kwamba Onana anazidi kuwaangusha.
Hatuangushi. Unajua katoka mwalimu mwingine kaja mwalimu mwingine. Kwa hiyo kutoa vile vitu wa mwalimu huyu na kuingiza vitu wa mwalimu huyu hiyo ni programu, sio programu ya siku mbili siku tatu, ni programu ya muda mrefu sana. Kwa hiyo Onana alikuwa kashazoea vitu wa mwalimu ule. Sasa hivi amekuja mwalimu ambaye yeye anachotaka yeye ni mafanikio tu, ni kufunga. Kwa sababu ameshafanya kila kitu, anachotaka yeye sasa hivi ni mafanikio, kuchukua mataji ili jina lake lizidi kupaa. Sasa ikitokea mchezaji yote anakwenda slow slow na yeye anataka watu wakapushi mashambulizi kwa kasi, ndio maana inakuwa kama kitu kama kile. Ndio maana akaweza kumuita akamwambia Onana, akamnong'oneza akamwambia Onana, kuna 1 2 3, fanya hivi fanya hivi. Tumefika kwenye 18, kuna watu watatu, kuna wewe, kuna Baleke, sijui kuna Saido, unafanya nini? Kwa hiyo unapiga back pass, basi piga hata shuti tuone umepiga shuti imetoka nje. Kwa hiyo mimi nina imani mwalimu tukimpa muda, mwalimu akikaa na wachezaji wake kwenye miezi miwili miezi mitatu hapa uwanjani tutashuhudia makubwa sana.
Hapo, shukrani.
Asante sana.